Laini yenyewe imekuwa design kwa spidi ya 160 kilometers kwa saa, ile line ile miundo mbinu. Lakini kichwa hivi EMU yenyewe imekuwa design kwa spidi inaweza kwenda mpaka spidi kilomita 200 kwa saa. Ni sawa sawa nafikiri wataalamu. Sasa sawa sawa wewe una benzi. Benzi kama utaendesha inaenda spidi mpaka 250 kwa saa. Lakini barabara hii ya Dodoma wapi huwezi kwenda spidi 250 kwa saa. Sasa njia yenyewe hasa ina uwezo, imekuwa design ya kwenda spidi 160 kwa saa. Huwezi ukaenda spidi 180 kwa saa. Haiwezekani. Na logic simple, kwa sababu ina kona, zina kona. Ukitaka kwenda spidi kubwa, hiyo barabara yako inabidi nyooke. Kwa vile Mheshimiwa Deo, nikwambie tu, kwa hiyo design ambayo tumedesign njia yetu itakwenda 160 kwa saa bila matatizo yoyote.
Mtazamaji, wakati akifunga semina hii, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso alitoa pongezi kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia vile vile ametoa msisitizo kwa serikali kutilia mkazo eneo zima la ulinzi na usalama wa miundombinu hii.
Kipindi cha nyuma shirika la reli lilikuwa na simu ambazo ni za kizamani, lakini Watanzania wenzetu wa kipindi kile waliheshimu ile miundombinu, hawakuihujumu. Lakini miaka ya hivi karibuni mikonga yote ile ya simu iligeuzwa kuwa chuma chakavu. Kwa hiyo tunaomba na haya ambayo waheshimiwa wabunge wanasimamia na kuelekeza serikali, mkaifanyie kazi kwa kiwango kikubwa sana. Yatatusaidia na yatakuwa na manufaa kwa kiwango kikubwa na Watanzania watanufaika wote.
Takriban saa 3 na ushee hivi tuliketi hapa katika kile ambacho nimekufahamisha kwamba ni semina ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR. Masuala mbalimbali yamezungumzwa hapa ikiwemo utekelezaji wa mradi huu na usimamizi, lakini pia kama ulivyoshuhudia hapo wataalamu, lakini pia wizara imeweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na masuala tofauti tofauti yanayohusu mradi. Kubwa kama ambavyo unafahamu mtazamaji, ni kwamba majaribio ya treni za kisasa zinazotumia umeme kati ya Dar es Salaam na Dodoma yanaendelea, hii ikiwa ni maandalizi ya kuanza kwa usafiri wa aina hii ya SGR, usafiri wa kisasa kabisa hapa nchini Tanzania kufikia mwezi Julai kama ilivyoagizwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Na leo hii tuko hapa Dodoma bungeni, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika ukumbi wa Pius Msekwa kunakofanyika semina ya wabunge wa bunge hili kuhusiana na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Tuko na waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, yuko hapa mwenyekiti wa bodi ya shirika la reli Tanzania TRC Bwana Ali Karavina, lakini pia tuko naye mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Management ya shirika la reli Tanzania pia iko hapa, hali kadhalika wabunge wenyewe ambao ndio walengwa wakuu wa semina hii. Semina hii ilianza kwa wasilisho kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC kuhusiana na shirika kwa ujumla, lakini pia shughuli ambazo zinafanywa na shirika la reli Tanzania TRC ikiwemo usimamizi wa mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka haraka tu kwamba tumeanza na dira yetu kama taasisi kutegemea na uwekezaji mkubwa wa serikali, tungependa sana, before tulikuwa tunajilinganisha ndani ya East Africa, lakini tungependa sana benchmark yetu iwe kwa Afrika, na standard zetu ambao tutaziweka katika uendeshaji ziwe ni standards za hali ya juu sana. Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa wa serikali, na haya ni katika malengo ambayo tuliandika upya katika sehemu ya transformation ya taasisi yetu tangia tulipoanza mwaka 2016. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni majukumu yetu.
Kwa maana kama TRC kwa uchache wake, lakini kuna kusimamia maendeleo ya miundombinu ya reli, kutoa huduma kama mnavyojua waheshimiwa wabunge, lakini vile vile kuna swala la kushirikiana na taasisi zingine katika kuendeshaji, ambao waheshimiwa wabunge kama mnakumbuka mwaka jana mwezi wa 10 ulipitisha sheria ya open access. Kwa hiyo na sasa hivi ninavyojua kwamba sheria kwa maana ya kanuni zitakuwa zimesha sainiwa tayari kwa kuwa open, kwa maana kukaribisha wawekezaji binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyojua katika sisi kama taasisi ya serikali vitu vyote tunavyofanya vinakuwa ni sehemu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tumejaribu kusaiti vitu ambavyo viko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya 2025 ambao tulishafanya na vinavyoendelea kufanywa. Tulikuwa nafikiri ni kitu muhimu sana hicho, kwa maana kwa waheshimiwa wabunge kujua hicho kwamba katika ilani ya Chama cha Mapinduzi haya yote yanayofanyika, matrilioni yanayowekezwa ni kwa ajili ya kutekeleza ilani hii.
Mara baada ya wasilisho kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Bwana Masanja Kungu Kadogosa, Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alipata nafasi ya kutoa ufafanuzi kuhusiana na maswali tofauti tofauti ya waheshimiwa wabunge, ikiwemo ufafanuzi uwezo wa treni hizi kutembea kwa maana ya mwendokasi, lakini pia kiasi cha umeme kinachohitajika.